Kufika nyumbani niliona Hamza atatembea, hakuwahi kutembea tena. Kila kienda na therapy wapi, yani tamani ambayo Hamza hakuna tamaa kutembea tena. Msaada ulikatika hapo. Mimi nikaanza sasa kuhangaika kuomba kufanyaje Hamza aende therapy.
Ni ndoto ya kila kijana kumaliza elimu ili kujenga maisha bora ya baadaye. Hata hivyo, kwa Hamza Juma, ndoto hiyo ilikatika ghafla baada ya kupata ajali ya pikipiki mwaka 2021 alipokuwa mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya upili ya Chumani. Ajali hiyo ilimsababishia kupoteza uwezo wa kutembea baada ya kuathirika kwa uti wa mgongo, hali iliyobadilisha kabisa maisha yake na ya familia yake. Kwa zaidi ya miaka 5 sasa, Hamza pamoja na wazazi wake wamekuwa wakihangaika kutafuta matibabu huku umaskini ukiwa kikwazo kikubwa. Kwa mjibu wa Hamza, ndoto yake ya kuwa mchezaji mashuhuri na tegemeo la familia ilisitishwa na ajali hiyo.
Alikuwa nikisoma Chumani form 1, alikuwa nikicheza mpira, nikifanya kazi za mjengo, kama nyumbani hakuna unga, natoa kile cha kwenye mfuko. Nilipopata ajali maisha ndio yamekuwa magumu. Laiti ningefungua hapa, kila mtu angeenda kando, manake na vidonda viko 50 degree, waona mpaka mfupa.
Hamza matibabu ashindikana kwa sababu ya mguu umeingia hapa, mwenyewe atakula mpaka sahini shida, Hamza haezi.
Kwa upande wake mamake Hamza, Saida Abdalla, anasema mwanawe alipata ajali alipokuwa akifuata ndugu zake shuleni kwa kutumia pikipiki maarufu kama bodaboda. Anaongeza kuwa hali ya afya ya Hamza ilizidi kudorora kutokana na ukosefu wa fedha za kugharamia matibabu stahiki.
Alikuwa akisoma secondary Chumani, akawa amefukuzwa shule, akaja zake nyumbani. Alipofika nikamuuliza mbona umerudi? Akaniambia nimefukuzwa shule. Nikamwambia ah, basi madamu umekuja tafuta boda uniende nitafute uende unichukulie ndugu zako shule. Muda si muda nasikia Hamza amepata ajali, amepata ajali, maanake bodaboda huwa yuwapeleka Hamza. Hamza amepata ajali, Hamza amepata ajali wapi? Kaambiwa amepata ajali Kampala. Nafikiri tulitoka na wenzake tukaenda tukimpata ni hospitali. Hamza alikuwa hospitali. Hamza nilivyomuona na muangalia kila mahali, Hamza hajaumia. Namuuliza Hamza umeumia wapi? Ananiambia mama, nimeumia miguu, siwezi kutembea. Hamza akaenda zake hospitali Malindi, akaenda akapigwa picha, kurudi naambiwa Hamza ameumia uti wa mgongo. Sasa mimi haya na haya sikujua uti wa mgongo ukiumia huwezi tembea tena. Sasa alivyokuja daktari akaniambia mbona amekaa amemaliza wiki huyu, ni vipi kufanya operation? Nikamwambia kwatakikana 100,000 na mimi sina. Kufika nyumbani niliona Hamza atatembea, hakuwahi kutembea tena. Kila kienda na therapy wapi, yani tamani ambayo Hamza hakuna tamaa kutembea tena.
Familia hiyo sasa inatoa wito kwa wahisani kujitokeza ili kuisaidia kugharamia matibabu ya Hamza ambayo yanahitaji kufanyika nchini India. Unaweza kuwasiliana na familia hiyo au kutoa mchango kupitia nambari 0793761091 au 0757605120.
Mimi naomba misaada kutokana kwa Hamza, hadi nasema sahihi mpaka nalia. Hamza anipelekesha mbio dawa zake kwa wiki mbili 5,000, saa ingine sina kula, sina, watoto wamefukuzwa skuli, baba yao hawezi tafuta kibarua mbali. Naomba tu msaada jamani, mimi nisaidike. Naomba alioko mwingine zaidi aweze kunisaidia mimi Sonko, amtie imani anisaidie yoyote ule atakayoiona, amtie imani anisaidie na mimi kutokana na huyu mtoto. Apelekwe India na uwezo sisi hatuna kupeleka India, kwa hivyo naomba msaada.
Sasa naomba misaada kwa kina Joho, Sonko na sisi Kwa sisi, naomba tusaidiane. Allahu barik.
Mombasa Cement pia naomba msaada kutoka kwenu. Dola pia naomba msaada kutoka kwenu, mtusaidie kwa sababu hapa ilipofikia tumekwama na Hamza yuko hali mbaya. Laitani nitamfungua Hamza, kila mmoja hapa nilioko nao pia watakimbia kwa sababu Hamza yuko vibaya. Mimi ndo nashughulika, imefikia mahali mpaka namwambia mamake mimi siwezi, pale ilipofikia siwezi Saida, najikaza, sina budi najikaza, lakini siwezi, manake kuna vitu naviona katika mwili wa mwanangu, naviona peke yangu. Nikitaka kumwosha naambia watu wote tokeni nje nimshughulikie Hamza peke yangu, kwa sababu ni hali yangu, ni pembe zangu, sijui nitampa nani.
Kwa yoyote yule ambaye atakaiona video ya Hamza, mimi ndo mamake Hamza kwa namba 0793761091. Narudia tena kwa namba 0793761091. Hiyo ni namba ya mama Hamza. Kwa jina itakuja Saida Said.
Namba nyingine ni 0757605120, itakuja Hamza Juma.
Naye mkurugenzi mkuu wa shirika la She Rises, Salma Hemed, anahisi huenda kulikuwa na uzembe katika hatua za awali za matibabu, jambo lililochangia hali ya sasa ya Hamza kuwa mbaya zaidi.
Na kulingana na hii hali aliyo Hamza ni hali ya kusikitisha, kwa sababu wamejaribu kwa njia zote zile wameweza kama familia ili Hamza apate utibabu. Lakini kitu ambacho tumeweza kukinukuu na kuweza kukitambua ni kwamba kuna utepetevu fulani ambao uliweza kutendeka na ulosababisha hii hali ambayo Hamza iko. Vile vile pia tunataka kujua wale madaktari ambao waliweza kufanya hii hali ambayo imemsababisha Hamza hivi sasa amekuwa bedridden, wanachukua hatua gani kuhakikisha kuwa amepata huduma za utibabu na kuweza kusaidika kama mtoto wa kiume. Ombi letu pia vile vile ni kwa jamii. Yule ambaye ataguswa na hii hali ya Hamza, tunaomba tafadhalini muweze kutoa usaidizi ili huyu kijana aweze kupata matibabu na yeye aweze kurudi hali ambayo itaweza kumfaidisha yeye kama kijana na kusaidia familia yake.
Farida Ali nikiripotia runinga ya An-Nisaa, kaunti ya Mombasa.
Hii ni An-Nisaa TV.